Leo ni siku ya kimataifa ya albinism, eh?
Okay.
Kabisa kabisa.
Na kwenye Morning Bantu we have a member ambaye ni mtetezi wa haki
Mm.
Ameshinda tuzo kabisa.
za
Yeah.
Nipigie upato.
albinism, lakini vile vile ni ana tuzo ya Dr.
Mm.
Samia Suluhu Hassan ya utetezi na uandishi bora wa habari za watu wenye ulemavu.
Mm. Mm.
Haikuwa albinism peke yake, ilikuwa ni watu wenye ulemavu.
Mhm.
Na kingine, huyu bwana ni mmoja wa watu ambao alikuja na challenge yake ambayo nadhani imeenda viral sana ya kupingana na hoja inayosema kwamba ualbino ni ulemavu.
Mhm.
Zungu, kwa
Mm.
Naam, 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 naam.
nini ualbino sio
Mm.
Sio
Sio ulemavu.
ulemavu?
ulemavu.
Yes.
Eh.
Tuanzie hapo kwanza.
Na hii hoja imenifanya nimepishana mtazamo na watu wengi sana, nakosa madili mengi sana.
Okay. Okay.
Ah.
Kabisa.
Aha.
Ualbino sio ulemavu kwa sababu binafsi mimi ninavyoamini.
Mm.
Hakuna ulemavu wa bara moja tu.
Mhm.
Yaani hamna ulemavu ambao unahesabika Afrika ni ulemavu, alafu ukitoka hapo ukienda labda Ulaya au Amerika ya Kaskazini au Amerika ya Kusini sio ulemavu.
Mm.
Kivipi?
Mm.
Ualbino unahesabika kama ulemavu Afrika tu.
Kwa sababu ya sisi weusi.
Fikra. Mhm.
Ulemavu wa ngozi.
Kwa sababu tunasema kwa sababu ya Afrika weusi au
Okay.
Tunakuja sasa kwa taratibu.
okay, fine, fine.
Lakini mimi Zungu hapa nikienda London pale siwi katika kundi la walemavu.
Walemavu.
Sasa ikitokea mimi nimekatika mguu nikiwa hapa Tanzania, sinakuwa sina mguu, nakuwa ni mlemavu wa mguu.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Nikitoka hivyo hivyo na nimekatika mguu nikienda London nimekatika mguu, bado nitaitwa mlemavu kwa sababu sina.
Wa mguu. Mguu.
Sasa kama simple tu, ulemavu wa viungo unahesabika Afrika na Ulaya,
Mm.
Duniani kote.
duniani kote. Kwa nini ualbino uhesabike tu Afrika na huku Ulaya hatuoni chochote?
Mm.
Hatuoni kama albino wakichukuliwa kama walemavu. Kwa hiyo ni cha kwanza kwamba ni fikra na kichaka cha watu kupata fedha.
Okay, wanaosema albino ni ulemavu kuna namna ambavyo wanataka kujinufaisha wenyewe.
Baadhi yao wanataka kujinufaisha, lakini pia baadhi yao hawana elimu ya kutosha.
Baadhi, yes.
Kuna fikra kwa sababu baadhi ya watu wenye albino wanaamini akisema yeye ni mlemavu kuna fedha ataipata, atapata msaada, atapata fedha mbalimbali. Na ndio maana mimi huwa nasema sisi watu wenye ualbino tunahitaji nafasi na kuaminiwa kuliko hisani na misaada.
Mm.
Kwa sababu kila mtu kwenye dunia anahitaji msaada, awe mlemavu, asiwe mlemavu, awe mwenye ualbino, asiwe na mwenye ualbino, inategemea tu na wakati. Sasa ukiangalia hii mlemavu ngozi, mlemavu ngozi tumekuwa nayo tu pasipokuwa na msaada, inazidi kuwafanya watu wenye ualbino kujifeel wanyonge, wapo chini hawawezi.
Okay. Sasa nataka kujua kitu kimoja, unapozungumzia ualbino, tofauti yako wewe na mtu mwingine ni nini? Yaani na mtu ambaye sio albino ni nini?
Swali zuri sana. Tofauti nadhani zinaweza zikawa ni mbili kubwa tu, mbili kubwa.
Mm, mm,
Ya kwanza ni melanin. Melanin ni hiyo ambayo inafanya ngozi kuwa nyeusi.
mm,
Mm.
Na ni muhimu kwa sababu melanin inakukinga dhidi ya mionzi ya jua. Na ndio maana kuna watu mimi nikisema sio ulemavu, sema basi tukutoe kama sio mlemavu tukuweke juani
Mm.
mm, mm,
dakika 30 na mimi nikae juani dakika 30 tuone jinsi inavyokuwa.
Mm.
Nasahau kwamba sikawa hapo yeye sio mlemavu, lakini ili macho yake yawe vizuri anahitaji miwani.
mm,
Sasa ukimvua miwani utamtesa.
mm, mm. Yeah.
Mm.
Sasa mimi unaniweka juani kufanyeje sasa?
Mm.
Nikae juani kufanyeje? Kwa hiyo cha kwanza ni melanin, ile inayofanya ngozi, miale ya jua ikipiga, nyinyi mna melanin, hata wazungu wana melanin.
Kustahimili. Mm, mm,
Kwa hata mzungu akipigwa na jua yeye ana shida kwa sababu anayo ile melanin, inakuwa mionzi haina shida kwenye ngozi. Mtu mwenye ualbino kama mimi sina hiyo melanin. Kwa hiyo nisipopaka mafuta ya sunscreen alafu nikapita kwenye jua, miale itaingia moja kwa moja, na ndio maana unakuta baadhi yetu nakuwa tuna zile dots nyingi nyingi nyeusi, au unakuta ngozi nyekundu imejikunja jikunja, na wakati mwingine hata saratani.
Mm.
Yote ni kwa sababu ye saratani ya ngozi.
Ya saratani ya ngozi.
Cha pili ni uoni. Mtu mwenye ualbino haoni kama anavyoona mtu mwingine. Sio kwamba uoni una, kwa mfano unaweza ukaona ile ni TV lakini kikaandikwa kitu bila kuvaa miwani ushindwe ukisoma.
Unashindwa kusoma.
Tabu inapatikana sana sana kwenye maandishi, lakini sio kwamba mtu akiwa kule muone unamuona yule ni mtu. Kwa tofauti kubwa ni mbili ambazo pia haziwezi kutibiwa kwenye maabara yoyote duniani.
Maabara zetu.
Yaani hiyo ni sayansi ambayo anayo Mwenyezi Mungu tu. Huwezi kumbadilisha mtu kazaliwa albino, sema sijui utampa nini asiwe albino. Ama hata watu wenye albinism ambao wanavaa miwani bado pia hawataweza kuona sawa sawa na watu wengine.
Na mtu wa kawaida
Labda kwa wazazi wenye watoto wenye albino, labda umwanzishie mtoto wako kuvaa miwani angali akiwa na umri mdogo.
mdogo.
Kwa mfano mimi nakumbuka wakati nikiwa darasa la kwanza na la pili nilikuwa navaa miwani na nakaa mwisho kabisa darasani na ubao uko mbali na naona very clear.
Izoee
Kwa tofauti ni mbili. Kwenye macho uoni unakuwa hafifu kidogo tofauti na watu ambao hawana ualbino, na kwenye ngozi.
ngozi.
Morning Bantu.